Leo siku ya Jumapili tarehe 28 tumekuwa na ibada kubwa ya Let My People Go, na tumeona kwa hakika watu wakifunguliwa na watu wakawa na amani, na ibada hiyo Mungu akajionyesha na njia kubwa. Nao nakuja tena kukualika katika ibada ya kesho hapa Women Interceding for the Nation. Tutapatana hapa kesho on Monday 29 tukiendelea na ibada ya Let My People Go, na theme of tomorrow is about We are not leaving anything in Egypt. Tunaondoka na chochote kilicho kweke chetu mahali pale. Kwa hivyo karibu sana siku ya kesho, tuje tuendelee na maombi tukafunguliwa kama taifa, kama familia, na natumai Mungu atawabariki. Alika rafiki katika haya maombi. Tumekuwa tukiona Mungu akitenda sana. It will be a very very powerful prayer. Minyororo itavunjika na watu watainuliwa, limitation zitaondoka, uoga utaondoka, mihadarati yenye inasumbua watoto wako itafika mwisho, kilio itafika mwisho, mashida yatafika mwisho, magonjwa yote, chronic diseases zitafika mwisho, sababu neno likiongea linasema katika kitabu cha Luke chapter 4 inasema ya kwamba wakati Yesu Kristo alipokuwa akisimama katika hekalu, Biblia inasema ya kwamba aliambia watu, kulikuwa na watu wengi katika pale wakati wengi waliokuwa na ukoma, lakini sio wote walibahatika kupata uponyaji, maana Elijah alikuwa ametumwa kwa Naaman, alikuwa ametumwa kwa Elijah. Kwa hivyo na wewe mahali huko, ikiwa wewe Mungu amekutumania, kwa hakika wakati huu hautapita kama haujaokoka, haujapatana na mkono wa Mungu. Ikiwa Mungu amekutumania, karibu sana uone uwepo na nguvu za moja zikitawala kwako. Karibuni sana. Kwa majina yangu ni Apostle Jane Kamau, Women Interceding for the Nation patron na Mama Care Foundation na founder of International Christian Prayer Church hapa Umoja. Karibu sana na Mungu akubariki. Ukikuja Umoja ushuke pale stage, utaona shule ya Peter Kipkosia. Opposite hiyo barabara iko hapo ya mchanga, iko na bao mingi za makanisa. Ingia straight utatupata hapa mkono wako wa kulia, kitu 200 meters utatupata International Christian Prayer Church. Utatupata, tuko hapa every Monday, every Tuesday, every Friday and every Sunday. And every Monday kuanzia saa 3 mpaka saa 7, every Tuesday kuanzia 6:30 morning devotion mpaka saa 1, alafu after morning devotion tunaingia lunch hour kuanzia saa 4 mpaka saa 7. Tunarudi tunaingia that Tuesday Zoom prayers online saa 5 ya usiku hapa Kenya. Then after that tunapatana tena on Thursday, tunakuwa na maombi ya Zoom online saa 5 hapa Kenya. Then on Friday tunakuwa na morning devotion kuanzia hiyo saa 6:30 to saa 1. Then tunaenda lunch hour and then tunaenda evening services zetu za kawaida hapa kanisani. Sunday tunaingia kuanzia saa 1 worship experience mpaka saa 3, maombi makubwa ya kufunguliwa every Sunday. Ibada yetu kuu inaanza saa 3:30 officially, tunakuwa na ibada tunamaliza saa 6:30 tu saa 7. Karibu sana hapa ya muji wa nyumba ya International Christian Prayer Center and Church, upatane na mkono wa Mungu tukiwa na watumishi wengi tunaotumika na wao, Senior Pastor Judy, Pastor Anna, Pastor Baraka, Pastor Racho, Pastor Eunice na Pastor Monica akiwa pamoja nasi. Karibuni sana, Mungu awabariki sana mnapotutembelea hapa. Kwa hivyo ukiingia hapo unikose, unaweza pata moja wao watumishi na watakuhudumia na utaona mkono wa Bwana. Karibuni sana katika ibada zetu. Mungu awabariki sana.